Pulpit Saturday afternoon mkaimba hizi nyimbo na mtu anahubiri. Kila siku mnatuimbia hizi nyimbo hapa, hata si tunazijua. So you sing songs that we already know. Why don't we take these songs to people who do not know? Hiyo amen ni kidogo, hiyo point iko juu sana. Tusizoeane hapa. Sikiza. Kwaya leo mimi nawaambieni, quarter ikiisha, hii quarter ndio inaanza. Hii quarter ikiisha, nyinyi as a department pia mpelekee pastor majina ya watu mliokoa. Badala ya kupeleka tu report ya pesa, sijui nini, sijui tulitoa DVD, sijui nini, mmepanga inaenda mpaka chini. Lakini hapo hakuna evangelism, so kazi ni gani? Kwaya ambayo haifanyi evangelism tunaomba Mungu avunje. Hiyo point najua haijashika vizuri. Tunaomba Mungu avunje hizi kwaya ambazo hazina evangelism. Ninajua saa hii tunaongea tu juu ya groups, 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 groups. Kwa sababu ya vitu vilitokea juzi juzi, watu walioshana. Lakini nawauliza, hebu niulize wapendwa, ni mara ngapi nyinyi pia mnaoshana acid huku ndani ya maneno? Nauliza tu. Huenda hata huyo acid mwenye alimwagilia mtu kufa ni afadhali kuliko wengine wanaua roho za watu huku ndani. Mshindwe. Sikia niseme hivi. Point ambayo nataka iende across. Sikizeni wapendwa. Aliye mkuu katika kanisa na kwaya na kila kitu ni Yesu. Nyinyi wote box moja. Kama unaona ni kama uko nje ya box, hauko tu nje ya box, uko paka nje ya box ya Yesu. Hamjanielewa? Ujue wewe uko nje mtu wangu. Leo nataka kuambieni tufanye hii kazi ya Mungu, siku zimekwisha. Tuache hizi story tunang'ang'ana nazo, tufanye kazi ya Mungu. Hapa pia watu wanaenda kuform groups kwa sababu wameshindwa kukaa kwaya. Vijana wanataka kuingia kwaya, mshaanza kuangalia skati yake ni fupi, nini nini. Mbona hukuona uso? Mbona macho yako huteremka tu mpaka kwa skati? Na we ni mama, nini nakusumbua na skati ya msichana wenyewe? Basi sumuite ukae naye uongee na yeye ili aone huyu ni mama hakika. Mbona kila saa tu mnaongea juu ya watoto wa watu wako pia wamekushinda na mbao unang'ang'ana na wengine tu. Sikizeni bwana, ukiona kwaya iko na watu wazee mpaka karibu wanaimba wakikohoa, ujue hiyo kwaya iko na shida. Kwaya lazima ikuwe na youth. Haya. We, point zangu zitapotea, tulieni. Kama kwaya haina vijana, hiyo kwaya iko na shida, kwa sababu soon mtatoka, wengine wenu mtaenda retire, mtuondokee hii town. Sasa sikizeni, lazima tu accommodate vijana ili kwaya iimbe vizuri. Iko watu wanaimba alafu unaona mtu anageuka nyuma, alafu ndiye anaendelea. Hiyo tunakataa. Tunataka kwaya iko na uhai. Haleluya. Sikizeni, ni point yangu ya mwisho ni hii. Kama utaimba kwaya na usiende mbinguni, blame yourself. Because you came so close to God and you heard him so much from your own mouth. And yet you never even believed what you sang yourself. And that is tragic. Any choir member who does not go to heaven is foolish. Is stupid. True story. Kama unaitwa mhubiri wa kwanza na uendi, so wewe unapanga mhubiri wa kwanza ina gani? Fake. Vaeni tu uniform hapa. Ninawaona. Pesa yetu ya church development mumevaa. Pesa yetu ya kuhubiria watu huku crusade mumevaa. Alafu mkose mbinguni.